Mambo mawili makubwa yametokea kama impact kwenye gemu hii ya United dhidi ya Newcastle ikiisha bao 1-0. Patrick Dorgu dakika 24 ya mchezo alifunga bao fulani hivi la kuzungumzwa, ulikuwa mpira wa kurusha, vijana wakajigonga gonga, mpira ukakaa kwenye eneo sahihi, jamaa hakufanya makosa akautumbukiza kimiani, game ikiisha bao 1-0. Bomba liloshikiliwa humo ndani si mchezo. Newcastle amejaribu sana kufika, lakini Newcastle na wao hawana ile quality ya kutengeneza clear chance kabisa zile, kwa sababu hata kipindi cha pili ambacho tulitegemea wao wawe vizuri zaidi, wametengeneza big chances moja tu wakipiga shoot on target mbili. Kwa hiyo unaweza kaona mwenyewe kwamba vijana pia imekuwa changamoto kupata zile clear chance. Pengine pia hata mfumo wa United aina mabeki zake wakati akina Martinez leo wampiga kazi kweli kweli kuhakikisha kwamba hawa vijana basi hawachomoki. Game ikiisha bao 1-0, kwanza Manchester United amepata clean sheet ya pili kwenye huu msimu. Tangu alipoanza msimu mpaka sasa alikuwa na clean sheet moja pekee ambayo aliipata dhidi ya Sunderland ile 2-0. Mechi zingine zote ni either apate sare ashinde au ashangazwe, lakini lazima anaruhusu goli. Na ukiziangalia timu tatu ambazo zilikuwa na clean sheet chache zaidi alikuwa ni United, West Ham pamoja na Wolves. Wolves ndio hana clean sheet yoyote ile msimu huu. Kila mechi lazima ashangazwe. Vijana wa West Ham walikuwa na clean sheet moja na Manchester United pia alikuwa na clean sheet moja, lakini kwa sasa basi ana clean sheet mbili, ameungana na vijana wa Burnley pamoja na Leeds kwenye clean sheet mbili mbili msimu huu. Arsenal the Gunners akiwa na clean sheet 9 muda huo, lakini pia Manchester City pamoja na vijana wa Chelsea wao wana clean sheet 8 8, si mchezo. Lakini jambo la pili ni kwamba Manchester United kwa sasa yupo top 5 kwenye msimamo wa ligi pale nchini Uingereza. So ukiangalia top 5 hapo unamuona Manchester United, lakini itategemeana sasa game za Liverpool, Crystal Palace pamoja na Sunderland zimeishaje, kwa sababu hawa ndio wameshikilia hiyo nafasi kwa sababu wao wana mchezo mmoja mkononi. So watakapocheza itategemeana sasa matokeo yamekuwaje. So itaamua kwamba United anashuka au anabaki hapo hapo. So tunasubiri game hizo zipigwe kibabe kweli kweli, lakini Manchester United wameshikilia bomba kweli kweli. Newcastle wamewanyanyasa sana Manchester United mara baada ya kuwafunga ile fainali ya EFL msimu wa 2023 chuma 2-0. United game 6 za mwisho alikuwa game 5 amepoteza mbele ya Newcastle, tena 4 akipoteza kwa clean sheet, na game ya mwisho ambayo ilipigwa mwaka 2025 alishangazwa chuma 4-1, si mchezo. Kwa hiyo Manchester United kwa sasa ni kama anaanza kurudisha ule ubabe wake mbele ya vijana wa Newcastle ambao wamekuwa bora sana dhidi yake hivi karibuni.